Masaa machache yaliyopita zilisambaa video na picha zikiwa zinamuonyesha mchezaji mwenye asili ya Tanzania. Hapa namzungumzia Kibu Denis Prosper akionekana katika viunga vya mazoezi, ambapo Simba ilionekana ikifanya mazoezi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Katika video na picha hizo zilizosambaa zinamuonyesha Kibu Denis akiwa amejumuika na wachezaji wenzake wa Simba, na yeye kwa kumtazama tu usoni alikuwa anaonekana akiwa ni mtu mwenye furaha, ikana kwamba yeye na uongozi wa Simba uko sawa mpaka sasa hivi. Mazungumzo yamekuwa ni mengi baina yake yeye pamoja na uongozi wa Simba, lakini taarifa kubwa ilitoka kwa msemaji wa klabu hiyo ambaye ni Ahmed Ali akisema ya kwamba wao kama taasisi, wao kama Simba Sports Club lazima watachukua hatua za kinidhamu dhidi ya Kibu Denis Prosper. Ni hatua gani ambazo zitachukuliwa kwa mchezaji huyo? Mimi mpaka sasa hivi sifahamu, na wewe mpaka sasa hivi haufahamu. Lakini huenda wanasubiri mpaka siku ya Simba Day iweze kufika, then baada ya hapo waweze kujua ni nini hatma ya mchezaji huyo, ambapo nikinukuu baadhi ya mazungumzo ya Ahmed Ali pamoja na waandishi wa habari, amesema ya kwamba Kibu Denis Prosper ni mchezaji wa Simba na yupo kwa ajili ya Simba, lakini wao kama taasisi wanaendeshwa na sheria mbalimbali za kuiongoza klabu hiyo, na mojawapo lazima mchezaji ambaye atakiuka kanuni na sheria za taasisi hii ya Simba lazima atachukuliwa hatua kali za kinidhamu. Na amesema ya kwamba wana Simba lazima watambue ya kwamba taasisi hii inaendeshwa na sheria na hawapo tayari kuona mtu yoyote akivunja sheria hizo. Sasa kumekuwa na fikra mbalimbali, kila mtu anaongea la kwake dhidi ya Kibu Denis. Huyu anasema kwamba iweje Simba wakalie kimya, huyu anasema huyu ni mchezaji, mkono ukinyewa mavi hauwezi kuukata, utauosha tu, na wengine wanaongea mengine yako. Sasa mchambuzi wa soka kutokea pale Crown FM, namzungumzia Jemedari Saidi Kazumari, amechefushwa na hiki kitendo cha Simba kumpokea kwa mikono miwili Kibu Denis Prosper, na ameandika haya yafuatayo kupitia kurasa zake za kijamii akisema ya kwamba suala la Kibu Denis na Simba ni kama mtu na mke wake. Ndugu wanamweleza jamaa yao ya kwamba mke wake sio mwaminifu mpaka wamempeleka hoteli kumfumania na ameona live, maana yake akivunja amri ya sita na mtu mwingine. Jamaa anatoa viapo vya kuachana naye. Baada ya siku tatu majirani wanamuona mwanamke anatoka ndani akiongozana na mume wake, kavaa kanga imeandikwa na mtasema sana. Mwanaume ametinga t-shirt imeandikwa kwamba mbona hamjasema. Jioni wanarudi wakiwa wamelewa, wameshikana viuno, wanaingia vyumbani kwao, wanazodoa ndugu na majirani. Anamalizia kwa kusema Bin Kazumari Mtipa, the voice of voiceless. Hapa Jemedari Saidi anamaanisha kwamba Simba ni kama sikio la kufa, kamwe haliwezi kusikia dawa. Yaani nyie hata mumshauri vipi mwanaume ya kwamba huyu mkeo ana shida, yeye Simba hawezi kuelewa. Kwa hiyo katika hapa Jemedari Saidi anamaanisha kwamba Simba ni sana mwanaume ambaye amemfumania mkewe na mmempeleka mpaka hotelini, lakini mwanaume huyu anaona kwamba nyie si lolote sio chochote, na kesho anarudiana na mwanamke huyu. Je, ni kweli kwa mawazo yako unahisi ya kwamba Simba ni sikio la kufa ambalo huenda halisikii dawa? Nasubiri mtazamo wako, drop comment hapa chini, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa kupata taarifa zote kede kede za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania.